Privadinho akampopoa Hans Rafaeli na kusema, mtu akipitia posti zako za jana baada ya Yanga kushinda na baada ya Makolo kushinda inafikirisha kidogo ndugu yangu. Juzi wakati Makolo wanateseka dhidi ya JKT hukusema lolote baya dhidi yao, hukuongelea chochote kuhusu Mpanzu kuwa katika mechi 8 na amefunga bao moja pekee, ikiwa ni mechi 3 kwenye ligi hajafanya kitu. Hukusema ubutu wa Mukwala, ulichagua engo ya kuwapambania Makolo ama kuwapamba Makolo, hukujadili clear chance walizokosa Makolo. Kipindi cha kwanza JKT walifanikiwa kuwadhibiti Makolo. Makolo alipata shot on target moja tu na shot off target moja, ulikaa kimya. Badala yake ulisifia kiwango cha baadhi ya nyota wake. Sio dhambi kusifia, ila unasifiaje? Baada ya mapambio yako, kilichofuata sio tena uchambuzi isipokuwa ukawa mhamasishaji wa Makolo, na nukuu maneno yako, keep fighting, keep knocking, keep believing. Hiyo ndiyo maana halisi ya timu kubwa, haijalishi umetanguliwa, ila ni kupambana hadi dakika ya mwisho. Hakika leo Simba wamecheza kibingwa, wameonyesha mamba mentality. Braza, JKT uliwapa hii hamasa pia? Imekuwaje? Mchambuzi unawezaje kutoa kauli za namna hii? Huoni kama unawakosea heshima JKT? Kwamba Makolo alikuwa bora kwa JKT kwa tofauti ya goli moja? Huo umwamba wa Makolo ni wapi? How difference ya goli moja, mdogo wangu. Hivi unajua katika mechi ambayo Makolo alikuwa na wastani mdogo wa pasi ni dhidi ya JKT? Huo umwamba wa Makolo ni upi? How difference ya goli moja, mdogo wangu. Hivi unajua katika mechi ambayo Makolo alikuwa na wastani mdogo wa pasi ni dhidi ya JKT? Hivi unajua katika mechi ambazo Kolo amefunga magoli machache ni dhidi ya JKT? Hivi unajua mechi pekee ya ligi ambayo Kolo ameruhusu bao ni dhidi ya JKT? Takwimu zinaonyesha wastani wao wa pasi dhidi ya JKT ni 68, wastani mdogo zaidi msimu huu. Hizi sifa umetoa kwenye papatu papatu hii hii. Hivi unajua baada ya mechi 6 JKT juzi ndio amefanikiwa kupata bao dhidi ya Kolo. Kwa nini unatumia nguvu kubwa kuforce ajenda ya kwamba Makolo wanacheza vizuri kuliko Yanga? Unawaogopa? Una balance? Sijamaliza, nitarudi. Privadinho amemjia juu mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Hans Rafaeli baada ya kuchapisha habari kuhusu Simba Sport, ambapo Hans Rafaeli aliandika keep fighting, keep knocking, keep believing. Hiyo ndio maana halisi ya timu kubwa. Haijalishi umetanguliwa, ila ni kupambana hadi dakika ya mwisho. Hakika leo Simba wamecheza kibingwa, wameonyesha mamba mentality. Akaandika tena, it was a standard performance, he was involved in everything good then the team produced. Trust me, huyu Morris Abraham ni mchezaji, ni maana halisi advanced playmaker. Miguu yake na macho yake yanajua shimo la kupiga pasi liko wapi. Leo alihitaji dakika chache za kipindi cha pili kuivunjavunja safu ya ulinzi ya JKT. Ame pre-assist goli la kwanza la Nangu baada ya kupiga pasi ya viungo kwa Mpanzu, kisha aka-assist goli la pili la Jonathan Sowah baada ya kupiga pasi ya mauaji katikati ya walinzi wawili pinzani. Matukio mawili makubwa yameamua mechi kwa goli mbili safi. Trust me, huyu Morris ni fahari ya macho kumtazama. Mtazamaji wetu wa Neli TV, na hivyo ndio vijembe ambavyo vinapatikana katika soka la mpira wa Tanzania, ambapo huyu akisema huyu, huyu akisema hivi na yule atakuja kusema hivi na vile. Kwa hiyo yote kwa yote ni maisha ni lazima yasonge na ukweli ni lazima usemwe. Kwa viwango wanavyoonyesha Simba na Young Africans lazima tuzungumze ukweli. Wewe unaona Hans Rafaeli ama Privadinho yuko sahihi? Ama unaona Privadinho anaitetea klabu yake? Ama unaona Hans Rafaeli anaenda kwa takwimu na kuuchambua ule mpira? Endelea kutufuatilia, weka komenti yako kuhusu kile kinachoendelea. Usisahau pia kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo. Tunakuletea taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia mara kwa mara. Cha muhimu kwako mtazamaji wetu ni wewe kusubscribe channel yetu ya Neli TV ili wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.